Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 16, 2024, siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema kamati ya bunge yaipana serikali kusuasua ujenzi wa shule mradi wa mwendo kasi. Kamati ya bunge yaibana serikali kusuasua ujenzi wa shule mradi wa mwendo kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini uhaba wa vyoo shuleni wachafua wabunge, Spika Tulia sasa ataka hatua. Uhaba wa vyoo shuleni wachafua wabunge, Spika Tulia sasa ataka hatua. Lakini kuna habari inayosema kijana mbichi kizimbani kwa mashtaka kuua baba yake mzazi. Kijana mbichi kizimbani kwa mashtaka kuua baba yake mzazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mazishi ya Lowassa, hivi ndivyo mwili wake ulivyopokewa nyumbani. Kanga za tandikwa barabarani, ni vilio tu njiani. Kofi la mlinzi kwa muombolezaji la zua mjadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Lakini Chadema yatoa namba za spika kwa wananchi kushinikiza hoja muhimu. Chadema yatoa namba za spika kwa wananchi kushinikiza hoja muhimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini miaka 7 ya kesi, hatima ya mjane wa bilionea Erasto Msuya mikononi mwa jaji korti kuu. Miaka 7 ya kesi, hatima ya mjane wa bilionea Erasto Msuya mikononi mwa jaji kortini leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Diarra Aziz Ki kiwanja na dozi ya Afcon. Lakini chama wa moto aibeba tena Simba. Ni baada ya kutandika goli 1-0 JKT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Norway, Samia shujaa wa amani. Hao ni wa Norway wasema Samia ni shujaa wa amani. Lakini Rais Samia kuanzisha chuo masomo ya kidigitali. NEC yatangaza uchaguzi mdogo madiwani kata 23. Lakini kwa Resma itumike kwa matendo ya huruma. Lakini NSSF yalipa mafao bilioni 56.688 kwa miezi 6. Lakini TCRA yatoa intaneti bure Monduli kwa Lowassa. Mwili wa Lowassa wawasili Monduli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika Taifa Stars yapanda viwango FIFA. Taifa Stars yapanda viwango FIFA. Wanazali ufalme Simba hadi jeshini. Wanazali ufalme Simba hadi jeshini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Bajana Ndoye kufanyiwa matibabu Afrika Kusini. Bajana na Ndoye kufanyiwa matibabu Afrika Kusini. Lakini kwenye habari kubwa za kimataifa, Man United ndio timu ghali duniani. Hizo ni habari za kimataifa za michezo. Man United ndio timu ghali duniani. Lakini Nadal ajitoa michuano ya Qatar Open. Nadal ajitoa michuano ya Qatar Open. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye habari za Afrika, Kafu imerudi. Al Ahly dhidi ya Belouizdad uwanjani leo michuano ya Kafu. Al Ahly dhidi ya Belouizdad uwanjani leo michuano ya Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Dira. Gazeti la Dira na yenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika mrithi wa nondo ngome ya vijana ACT anika vipaumbele vyake. Lakini Tanzania na Norway kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Tanzania na Norway kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Lakini za saini hata hati za makubaliano katika kuimarisha ushirikiano kwenye kilimo. Lakini Rais Samia asema Tanzania itaendelea kushirikiana na wadau hususani kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini kuna habari inayosema mwili wa hayati Lowassa wapokelewa Arusha. Mwili wa hayati Lowassa wapokelewa Arusha. Msuya na CCM Kilombero ipo mikono salama.
Msuya na CCM Kilombero ipo salama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Dira kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Dira linaandika Simba ya ichapa JKT goli 1-0 Mbweni. Simba ya ichapa JKT goli 1-0 Mbweni. Tanzania Prison ya ichapa Singida Fountain Gate. Tanzania Prison ya ichapa Singida Fountain Gate. Lakini makocha wa Simba wafungiwa na kupigwa faini. Makocha wa Simba wafungiwa na kupigwa faini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Dira, sasa tuangazie gazeti lako kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na yenyewe kwenye habari kubwa kurasa za mbele inaanza na habari inayosema mgonjwa wa kupooza apatiwa mashine. Mgonjwa wa kupooza apatiwa mashine. Rais wa Ghana afanya mabadiliko baraza la mawaziri. Lakini Zeki yatoa tathmini uandikishwaji wapiga kura. Zeki yatoa tathmini uandikishwaji wapiga kura. Lakini wawili wafariki, 18 wajeruhiwa ajali ya Kitonga. Wawili wafariki, 18 wajeruhiwa ajalini Kitogani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika TFF yaendelea kusaka vipaji, Simba yaiua JKT uwanja mpya. Lakini serikali kujenga miundombinu ya michezo, ligi kuu Zanzibar yazidi kunoga. Na hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema Chadema waendelea kula matunda ya Rais Samia, ni kwa ruhusa ya maandamano na kuruhusu kujieleza. Lakini Dr. Samia azidi kuonyesha ukomavu wa kisiasa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Kassim Majaliwa ataka wanawake washiriki uchumi wa kidigitali. TCRA yatoa wifi wireless internet ya bure msibani kwa Lowassa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu inaandika Simba yaongeza pointi 3 ya ichapa JKT 1-0. Lakini kimataifa, Barcelona yaweka bei ya pauni milioni 85 kwa De Jong. Lakini pia Barcelona bado waendelea na pauni zake milioni 85 kwa De Jong. Lakini Man United kumchomoa Olise Crystal Palace. Man United kumchomoa Olise Crystal Palace. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.